Naibu waziri wa nchi ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Luhaga Mpina ametoa siku 30 kwa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC Kanda ya Kusini kuhakikisha wanapima maji na moshi unaotoka katika kiwanda cha Supply Base Solution cha kuchakata taka zinazotokana na shughuli za utafiti na uchimbaji wa gesi baharini. Mwandishi wa Mwananchi Digital kutoka Mtwara ametuandalia taarifa ifuatayo.
Naibu Waziri Mpina ametembelea kiwanda hicho na kujionea shughuli zinazofanyika na kupongeza uwekezaji huo wa kimazingira, lakini pia ametoa mwezi mmoja kwa NEMC kuhakikisha wanajiridhisha na vipimo vya moshi na maji kama vinakidhi viwango vinavyotakiwa ili kuweza kuchukua hatua stahiki.
Kama kuna sumu inaenda kwenye bwawa, lazima tuhakikishe haiendi. Kama kuna moshi unatoka kuliko kiwango kinachotakiwa, lazima tuhakikishe moshi huo umedhibitiwa. Kwa hiyo ninachotaka kukielekeza hapa, nataka nielekeze ifuatavyo. NEMC wajiridhishe na vipimo vya moshi, wajiridhishe na vipimo vya maji yaliyoko kwenye tanks ambayo yametibiwa. Kiwanda kinasema kwamba kimeyatibu hayo maji na yako salama. Wayapime, wajiridhishe kama hayana yako kwamba yako kwenye viwango vinavyoruhusiwa.
Kwenye bwawa pale kuna maji mengi, kuna bata wengi sana na sijawahi kuona hata bata moja imekufa. Kwa hiyo habari kama hata mimi ndio maana nashangaa, lakini sidhani kwamba kwanza tuna utaratibu mzuri kwamba kila baada ya miezi 4 wataalamu wanakuja kuchukua sample ya maji, udongo.
Wakizungumza wakazi hao wa eneo la Mdenga wanasema wamekuwa wakitumia maji ya bwawa hilo kwa shughuli mbalimbali, lakini yamekuwa yakiwaathiri kiafya, huku mratibu wa NEMC kanda ya Kusini Lewis Nzali anasema watahakikisha shughuli za viwanda haziathiri mazingira.
Maji yale yana sumu kwa sababu hata ukiingia hivi yana mafuta, yana rangi ya kijani kijani hivi. Hata ukimchukua mdudu, yani ukimwingiza mule kama paka sijui nini, yani paka haishi.
Kwa hiyo tumezunguka kwenye kiwanda, kwenye hii facility au kwenye mitambo hii ya kuchakata takataka, na kuna vitu ambavyo tumeviona na tutaendelea kuvifanyia kazi.
Hata hivyo, Waziri Mpina ameitaka Manispaa ya Mtwara Mikindani kuhakikisha ifikapo Agosti 15 mwaka huu ujenzi wa dampo la kisasa lililogharimu kiasi cha bilioni 8.9 linakamilika na kuanza kutumika.
Mimi nimeshangaa mradi mnao miezi yote hiyo mmekaa nao haujaanza kufanya kazi, mngetafuta namna ambayo mngekuwa mmeshaanza. Kwa hiyo mimi niseme kwamba pamoja na sababu zote mlizozieleza, lakini mmechelewa kuanza mradi huu, na ningeelekeza kwamba tarehe mlizozisema za tarehe 15 mwezi wa 8 mradi huu uanze kufanya kazi.
Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.